Na katika kitu ambacho najivunia kwamba elimu ni miongoni mwa kipaumbele changu cha pili. Ninatamani kuona watu wa jamii ya Momba na viunga vyake wanapata elimu bora. Lakini kitu ambacho kinanifurahisha zaidi ni kuona kwamba ndani ya jimbo la Momba tuna chuo kikubwa ambacho ninaamini hata majimbo mengine hawana. Lakini cha kufurahisha zaidi ni qualification za watu ambao wanawachukua kujiunga na chuo hiki. Ni kuanzia watu wenye elimu ya darasa la 7. Kwa hiyo ikiwa na maana kwamba watu wengi ambao wanatoka ndani ya jimbo la Momba watakuwa na nafasi ya kusoma mahali hapa, elimu kwa vitendo. Kwa hiyo tutatanua uwanja mkubwa sana wa vijana kuweza kujiajiri, lakini kuweza kupata nafasi ya kuajiliwa kutokana na utaalamu ambao wataupata mahali hapa. Na mimi nitakapopata dhamana ya kuwatumikia watu wa jimbo la Momba, nitahakikisha chuo kinapata wanafunzi wa kutosha, tena kwa wingi, sehemu mbalimbali, kata zote 14 ambazo ziko ndani ya jimbo la Momba. Lakini pia nitaweka kipaumbele zaidi kwa watoto wa kike, kwa sababu jamii ya watu wa Momba pia watoto wa kike bado wana shida kwenye elimu, kuolewa mapema, kuacha masomo njiani. Nitahakikisha kuwatia moyo ili waje waweze kupata elimu mahali hapo. Kama ilivyo azma yenyewe ya chuo kwamba ni chuo cha ufundi, maanake wanatoa stadi za kazi, ina maana kwamba inatoa wigo mkubwa hata kwa mtu kuweza kujiajiri wenyewe. Kwa mfano, nilipofanya majadiliano na mkuu wa chuo, hapo anatoa ufundi wa mambo ya bomba, lakini na elimu ya kompyuta. Ina maana kwamba mtu anaweza hata akajiajiri mwenyewe. Lakini pamoja na iko miradi mingi ambayo iko ndani ya jimbo la Momba ambayo tunaamini hao wataalamu tutawahitaji, watapata nafasi kwenye miradi mbalimbali. Nina uhakika na hilo.
Kwa majina naitwa Twaha Maulid Masud, ndiye mwenyekiti wa CCM wilaya hii ya Momba. Elimu ni msingi katika chama chetu na ni sehemu ya nguzo ya kufanya vijana waendelee kujiajiri na kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi kwa sababu kinawatetea na kinajenga maslahi ya maisha yao ya kudumu katika maisha yao ya kila siku. Lakini kama sehemu ya mikakati ya chama, na ni muda mfupi mmekuwa mkijionea chama kimetangaza na sisi tumeendelea kusisitiza kwenye jamii zetu tunazoishi, angalau kila mwaka tumepewa ofa wilaya ya Momba kupitia maelekezo ya kitaifa tupate vijana wasiopungua 100 kutoka wilaya ya Momba, waende wakajiunge na vyuo vya ufundi stadi au vocational training center. Na hii kazi tumeshaifanya na vijana wamekwenda, na kizuri zaidi bado kutokana na kipaumbele walichotupatia sisi wilaya Momba, Chama cha Mapinduzi bado wakatupa na extra kutoka kwenye idadi ya watu 100 mpaka 120. Kwa kulingana na sera ya Chama cha Mapinduzi, hivyo ndio vitu ambavyo tunaweza tukajivunia. Lakini kama mkiona DIT hapa ni chuo ambacho kwa sisi wilaya Momba tunaendelea kuona ni tumependelewa sana. Sisi ni kina nani? Chuo hiki ni chuo kikubwa sana Tanzania, kina historia kubwa katika nchi yetu, lakini kimeletwa katika wilaya yetu hii ya Momba ndani ya mkoa wa Songwe. Kilichopo kama sehemu ya vipaumbele sisi ni kuendelea kuhamasisha jamii zetu ambazo bado hazioni msingi wa kujiendeleza kuna kuendeleza vipaji vyao, basi kupitia chuo hiki tupate watu ambao ni mahiri na ambao watafanya sasa hata huko mitaani watu wanaozagaa wasiendelee kupatikana. Hiyo ndo namna nzuri na dhana ya Chama cha Mapinduzi katika kuwasaidia watu.
Tukaenda nayo 2014 tukapata tena kampasi hii ambayo ni ya Miyunga kwenye wilaya ya Momba mkoa wa Songwe. Kwa hiyo kampasi hii ilipoanza, mwanzoni vitu vilikuwa slow kidogo, lakini awamu ya pili ilipokuja kuanzia 2016, baraza la taasisi likafanya kwa maksudi kabisa maamuzi ya kuhakikisha hii kampasi inakuwa na kufanya kazi. Kwa hiyo sisi wengine tukawa deployed kulingana nao maamuzi 2017 ambapo tulikuja hapa tukaanza shughuli mbalimbali za kubadilisha ili eneo lililokuwa kempi ya ujenzi wa barabara kipande cha Ikana Laela kuwa chuo. Kwa hiyo mwanzoni tulikuwa tunaendesha short courses mbalimbali, tufanye mafunzo ya REA hapa na vijana wakanufaika kutoka wilaya zote mkoani. Lakini 2018 tukaanzisha mafunzo ya vocational training, na lengo letu sisi ni kulenga vijana ambao wako mtaani, kwa sababu vocational training entry requirements Kigezo cha chini kabisa cha kujiunga ni darasa la 7, ambapo kijana atakuja hapa kupata ujuzi kama vile ambavyo senta zingine za VETA zinatoa. Senta iliyopo jirani yetu hapa ni Mbeya na hii mpya ya Ileje. Kwa hiyo hii nyingine ya Momba nadhani ni pekee. Kama nilivyotangulia kusema, DIT ni chuo kikuu kwenye zile campus zingine ambapo wanatoa mafunzo ya degree, diploma na kadhalika. Kwa hiyo hapa sisi tumesema tuna focus na ngazi ya chini kabisa, lakini baadaye tutaendelea kuunganisha pia na zile programs ambazo pia hata zinatoka main campus. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa wanafunzi, wazazi, hata watu wazima ambao wanataka kuongeza ujuzi kwa kozi fupi fupi na kozi ndefu, wanakaribishwa sana hapa campus ya DIT Miyunga. Kwa hiyo niwashukuru sana tena kwa kuja, niwakaribishe na nitoe wito kwa Watanzania. Ni vyuo vichache sana ambavyo viko katikati ya kijiji, nadhani labda naweza nikasema ni chuo peke yake. Na sisi wote wafanyakazi wa DIT tumejitolea kusema kwamba tuishi hapa hapa, tuhakikishe kwamba hizo nyumba za majani pembeni hapa zinabadilika, zinakuwa nyumba za bati na watu wanakuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo niwashukuru sana tena na tena, karibuni, asante.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.